Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwadira wa baba na mamayo, mlimola wabeja sana. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kukutanisha hapa Bujora wilayani Magu kwa ajili ya hafla ya ufunguzi wa tamasha hili adhimu la Wasukuma maarufu kama Bulabo, linalofanyika kila mwaka na linaloashiria mwanzo wa mavuno. Vile vile nitoe shukrani kwa uongozi wa machifu kwa kunipa heshima kuwa nanyi tena kwa mara nyingine ya kuwa mgeni rasmi kwenye tamasha au shughuli hii. Mwaka juzi 2021 mlinialika katika sherehe kama hizi na kunitawaza kuwa chifu mkubwa, Chifu Hangaya. Hii ilikuwa ni heshima na dhamana kubwa sana kwangu na nimepokea kwa mikono miwili. Ndio maana nilipopokea mwaliko wenu siku sita nikasema nije nijumuike nanyi hapa Mwanza, nije nijumuike na machifu wenzangu. Nimeamua kuja Mwanza na nadhani toka nimekuwa waziri nimeshakuja Mwanza mara 4 au mara 5. Na nafanya hivyo kwa sababu Basukuma mule badugu. Badugu bane gete gete. Basukuma oye. Wabeja sana. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, nitumie fursa hii kuwapongeza wote waliohusika katika maandalizi ya shughuli hii. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Kituo cha Utamaduni cha Bujora, machifu, watemi na uongozi wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, uongozi wa mkoa wa Mwanza, uongozi wa wilaya hii ya Magu na kila aliyechangia katika kufanikisha shughuli hii. Shukrani maalum kwa wadhamini wetu waliochanga na kusaidia tamasha hili lifanyike. Nitoe pongezi pia kwa vikundi vyote vya burudani kwa kutuburudisha tena kwa burudani zinazoenzi mila na tamaduni zetu. Ndugu viongozi, machifu wenzangu na ndugu wananchi, natambua moja ya dhima ya tamasha hili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya mavuno. Na hili ni jambo muhimu sana, kwani kulima na kupanda ni swala moja, lakini kupata mavuno ni swala jingine. Ni baraka na neema za Mwenyezi Mungu, hususan katika zama hizi za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kilimo au kilimo chetu kimeathiriwa sana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ndugu zangu, uwepo wa mavuno ni matokeo na jitihada za wakulima. Ni ishara kwamba mnachapa kazi vizuri na mavuno ndipo yanapoitika kuja vyema. Niwapongeze kwa ajili ya utaratibu au utaratibu wa sherehe za Bulabo, kwamba ni sehemu ya kuenzi mila, desturi na tamaduni zetu. Na kwa hili nawapongeza sana ndugu zangu wana Mwanza, kwani Waswahili husema mwacha mila ni mtumwa, kama alivyosema waziri hapa. Kwani bila kuzienzi mila zetu na desturi na tamaduni zetu hizi, lazima zitapotea. Nitoe rai kwa wengine kuweka jitihada za maksudi na kuenzi mila zao. Na hapa nipongeze jitihada zinazofanywa na Kituo cha Utamaduni cha Makumbusho ya Wasukuma Bujora, na ninawapongeza sana. Lakini mbali na pongezi hizi kwa Mwanza, nipongeze pia machifu wenzangu katika mikoa yao, jitihada kama hizi zinaendelea. Na katika mazungumzo yetu asubuhi niliwaahidi serikali iko pamoja nao katika juhudi za kutunza mila na desturi zetu. Waheshimiwa ndugu zangu wananchi, sherehe zetu hizi ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mavuno tuliyoyapata. Sasa tunapozungumza mavuno, Nataka nizungumze yafuatayo kwamba ulimwengu mzima sasa unatarajia kuwa na tatizo la upungufu wa chakula. Na kama kutakuwa na upungufu wa chakula, ina maana kutakuwa na mfumuko wa bei. Sasa kwa nini mfumuko au upungufu wa chakula? Ni kwa sababu ya athari za Uviko 19, lakini vita vinavyopiganwa huko Ulaya, kubwa zaidi mabadiliko ya tabia nchi. Sababu hizi tatu kwa kipindi cha miaka mitatu minne mfululizo sasa zimefanya nchi zetu haziwezi kuzalisha chakula cha kutosha. Na kule kwenye chakula cha kutosha kuna vita, kuna vikwazo vimewekwa kiasi ambacho chakula hakiwezi kutoka kwenda katika maeneo mengine. Kwa maana hiyo, ulimwengu unatarajia kuwa na upungufu mkubwa wa chakula. Mabadiliko ya tabia nchi ambayo hayana mipaka wala hayachagui ni mafuriko au jua kali sana. Jua likiwa kali ni ukame, na mafuriko yakija hatuwezi kuvuna. Na hiyo nayo ni sababu nyingine ya kufanya upungufu wa chakula duniani. Sasa upungufu huu wa chakula unaleta mfumuko wa bei kwenye chakula. Matarajio ya ulimwengu katika miaka hii mfumuko wa bei ungekuwa kwenye 5%. Lakini kilichotokea ulimwenguni, mfumuko wa bei sasa unaanza kwenye 10% kwenda mbele. Na hii ni kwa mabara yote, iwe Afrika, iwe bara la Asia, iwe Marekani, iwe Ulaya, mfumuko wa bei ni mkubwa sana. Sasa kuendana na mfumuko huo wa bei, nchi mbalimbali zinachukua hatua mbalimbali kurekebisha ili wananchi wasiumie katika mfumuko wa bei. Nasi Tanzania tulifanya hivyo hivyo. Kwa mfano, tulipopata mfumuko wa bei kwenye mafuta, tuliweka ruzuku, mafuta yakawa bei ya kawaida, mfumuko wa bei haukutudhuru sana. Tulipokuja kupata mfumuko wa bei na uhaba wa mbolea, tuliweka ruzuku, mambo yakawa sawa. Na hadi sasa nchi yetu tumeendelea sana sana kuzuia mfumuko wa bei kwenye chakula. Unapanda kidogo bei za chakula, tunaweka sawa mahesabu na bei zinarudi. Tumshukuru Mungu kwamba Tanzania sasa tumeanza mavuno, na ndio tunasherehekea kumshukuru Mungu. Tumeanza mavuno, na kwa maana hiyo bei za chakula sasa zimeshuka na ziko kwenye bei zinazohimilika. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Lakini niseme sababu zote hizi tatu zilizoleta upungufu wa chakula duniani zimetupa somo kama nchi, kama taifa, kujipanga vizuri kwenda kuhakikisha nchi yetu inakuwa na chakula cha kutosha. Hatua gani tumezichukua kwenye kilimo? Na tunaposema kilimo kwa Tanzania, tuna maana kilimo cha mazao, lakini pia ufugaji, uvuvi na hata kurina asali. Kwa mahesabu yetu ya serikali inaingia kwenye sekta ya kilimo, hata misitu ni sekta ya kilimo pia. Kwa tumechukua hatua za kuongeza matumizi katika sekta ya kilimo. Mkisikiliza bajeti za serikali mwaka jana na mwaka huu, fedha nyingi sana tumeweka kwenye sekta za kilimo ili ziende zikafanye wananchi walime zaidi, tuvune zaidi, tuuze zaidi, tuwe na akiba ya chakula kubwa zaidi. Nimezungumzia mfumuko wa bei duniani. Kwa sasa hivi mazao mawili tu ya mchele na mahindi, mfumuko wa bei duniani ni 11% ukiacha mazao mengine. Lakini kwetu Tanzania kwa sababu ya mavuno bei zinakwenda kuteremka. Kwa tunakwenda kuweka jitihada mbalimbali ili tukuze kilimo chetu. Cha kwanza tunachokifanya, na naomba wakulima mnisikilize vizuri, ni usajili wa wakulima wetu. Kazi hiyo imeanza katika maeneo mbalimbali. Tulianza wakati tumeanza na ruzuku ya mbolea, kusajili wakulima Na tutaendelea kusajili wakulima ili tujue Tanzania idadi gani ya watu wanajishughulisha kwenye kilimo na tujipange vizuri kwenye huduma zao kwa upande huo. Lakini la pili tulilochukua hatua ni kutoa mbolea kwa ruzuku. Tulianza mwaka jana, changamoto zilikuwepo katika usambazaji. Mwaka huu tumejirekebisha, vyama vya ushirika vitasambaza mbolea. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu mbolea ya ruzuku itakwenda vizuri zaidi kufikia wananchi. Lakini jengine, tumetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji maji. Hii maana yake nini? Hii maana yake wananchi wakulima tulime mara mbili kwa mwaka, tuvune mara mbili kwa mwaka, badala ya kutegemea mvua ambayo inatufanya tuvune mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kama ni matamasha, tutaamua sasa mavuno mawili tunafanya tamasha moja, lakini tunakwenda kuvuna mara mbili kwa mwaka. Lakini jengine tulilolifanyia kazi kwa nguvu ni ujenzi wa maghala. Tuna mradi wa ujenzi wa maghala, unaendelea kujenga maghala, lakini tulitaka kila mkoa ujenge maghala. Maghala yale sasa yote tutayakagua, tuyaweke kwenye database ya serikali na tujue kila ghala lina uwezo wa kuchukua chakula kiasi gani, ili tuweze kuhifadhi chakula kimkoa, ili tatizo linapotokea ndani ya mkoa kuna ghala la chakula takaloweza kuhudumia wananchi katika mkoa huo. Lakini jengine tunalolifanya ni kuongeza thamani ya mazao, kuialika, kuivutia sekta binafsi iweke viwanda vingi kukoboa na kuongeza thamani ya mazao tunayoyavuna ili tuweze kuuza kwa bei kubwa. Jengine tunalokwenda kufanya ndani ya taifa letu sasa, akiba ya chakula iko kama tani 200,000, 250,000. Kwa kuanzia mwaka huu mavuno haya yaliyoanza, tunakwenda kumwaga fedha kununua chakula. Tunataka kuwa na hifadhi ya tani 500,000 kwa mwaka huu tunaoanzia. Nchi yetu iwe na tani 500,000, na hii ni tani tutakazohifadhi kwenye maghala yetu. Nimeshampa kibali waziri wa kilimo na waziri wa fedha atoe fedha tuanze kununua mazao sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima, mazao tusivushe kutoa nje. Tusubiri wizara inakuja kununua mazao ili tuweze kuweka kwenye hifadhi. Lakini jengine ni kuziomba familia zote za wakulima kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Sisi kwenye serikali huwa tunapiga mahesabu ya akiba ya chakula. Kwa nchi yetu hapa, hesabu ya akiba kilichoko au iliyoko kwenye maghala ya serikali, tani moja itahudumia watu 180. Hesabu hii haikubaliki kabisa. Tunataka turudi tuwe na chakula cha akiba ambacho tani moja itahudumia watu 20 tu. Na ndio maana tumeweka nguvu sana katika kununua chakula, lakini kuweka akiba ya chakula. Tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua mpaka tufikie lengo ambalo tumeliweka la tani moja kuhudumia watu 20, na sio kama tulivyo sasa. Lakini utunzaji huu hatujachukua chakula kilichoko kwenye ngazi za familia ambao tumewaambia waweke akiba kwa ajili ya chakula cha familia, hiki hatujakihesabu. Kwa hiyo tunaamini tukihesabu na hiko, hesabu yetu itakwenda chini zaidi, kwamba tani moja itahudumia watu kidogo zaidi. Sasa kwa maana hiyo nitoe wito sasa. Nitoe wito kwa ndugu zangu wakulima kutunza chakula cha kutosha, kuweka akiba ya kutosha ya chakula kwa ajili ya matumizi yetu ya familia, na tusiuze chakula nje. Chakula kibakie ndani kwa ajili ya matumizi yetu. Itakapokuja swala la uhaba wa chakula, Tanzania tuwe tumejiweka vizuri, hatuna shida ya chakula.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu washiriki, niseme kwamba nimetaarifiwa kuwa tamasha hili linabeba kauli mbiu ya Mtanzania na maendeleo. Kauli mbiu hii ni mwafaka kabisa, kwani inaendana na mipango, mikakati pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ili kuikomboa Tanzania kiuchumi na kuwaletea Watanzania maendeleo. Jitihada hizi zinafanyika katika sekta zote zote zote. Mmewasikia wanakwaya hapa wakisema kwamba maendeleo yanaonekana kwenye sekta ya afya, yanaonekana kwenye sekta ya elimu, sekta ya maji, nishati, miundombinu, kilimo, madini, utalii na sekta nyingine zote. Nataka niseme kidogo lile la maji, niungane na mkuu wa mkoa na waziri yuko hapa. Ni kweli nimeshatoa bilioni 69 kwa mradi mkubwa wa maji Mwanza. Najua kupata maji ni hatua, lazima mambo kadhaa yafanyike, na kwa mwanadamu kusubiria maji ni adha kubwa, na najua shida ya maji iliyoko ndani ya mji wa Mwanza. Kwa maana hiyo nimwagize waziri na watendaji wake wa mkoa huu kuangalia uwezekano wa kufufua visima vya zamani wakati watu wanasubiri mradi mkubwa wa maji, lakini visima vya zamani vianze kutoa huduma za maji safi na salama kwa wananchi wa Mwanza wakati wakisubiria maji kutoka kwenye mradi mkubwa. Ndugu zangu, nataka pia niseme kuwa jitihada za serikali peke yake hazitoshi. Hamna serikali bila wananchi. Hivyo basi kila mwananchi mahali alipo kwa nafasi yake anabudi kufanya kazi kwa bidii ili kuliendeleza taifa letu. Niwaambie machifu wenzangu kwamba pamoja na majukumu makubwa ambayo tumekabidhiwa na jamii zetu, majukumu ya kuhamasisha wananchi kufanya kazi na kuchangia katika shughuli za maendeleo ni jukumu moja kubwa kati ya majukumu mlionayo. Niwaombe sana mwende mkafanye hivyo. Kama wasimamizi wakuu wa maadili katika jamii, tuna dhima na jukumu kubwa la kuhakikisha tunajenga taifa bora la kesho. Na hapa wachifu wenzangu, naomba mnisikilize vizuri. Katika sensa yetu iliyofanyika mwaka jana, tumeambiwa kwamba vijana ndio kundi kubwa sana la watu waliopo Tanzania. Vijana hawa wanataka kulelewa, vijana wanataka kuelekezwa, vijana wanataka kuoneshwa njia. Tukiwaacha waende wanavyokwenda na usasa, taifa limeharibikiwa. Walezi wa vijana hawa ni sisi viongozi wa kijadi, machifu, viongozi wa kimila, pamoja na wazazi na viongozi wa serikali. Sasa leo hapa nataka niwatwike machifu wenzangu jukumu hili la kulea maadili ya taifa. Naomba mlibebe, tutakwenda kuzungumza kwenye kikao chetu tunakwenda nalo vipi. Lakini jukumu la kuleta maadili ya taifa nataka hapa niwatwike machifu wenzangu. Vijana hawa bila usimamizi, taifa linapotea, linakwenda hovyo na watatuharibia taifa letu. Kwa niombe sana, twende tukalee vijana hawa. Ndugu washiriki, sote tunatambua kuwa utamaduni ndio utambulisho wa jamii au jamii yoyote katika taifa husika. Na taifa lolote lisilokuwa na utamaduni halina asili ya kujivunia. Lugha, mavazi, mila, desturi zetu, ngoma kama tulivyoona hapa, vyakula, tiba ya asili na shughuli nyingine za kijadi ni sehemu ya utamaduni wetu. Hatuna budi kuvilinda na kuviendeleza. Hata hivyo, mbali na dhima ya utambulisho, utamaduni ni nyenzo muhimu ya maendeleo kama ilivyosema awali, kwa maana kwamba utamaduni unaweza kuwa kivutio kikubwa cha utalii kinachoweza kutuingizia fedha nyingi za kigeni. Hata hivyo, bado hatujaitumia vyema fursa hii, na nataka nitoe wito kwa sekta husika ya utalii kuangalia utalii wa utamaduni, kufungamanisha utalii wetu na utamaduni wetu ili nchi za nje ziweze kujua utamaduni wetu.
Kwa hiyo twende tukaitumie vizuri fursa hii. Wapo watalii wanaopenda kuona ngoma za jadi, mavazi na vyakula vyetu. Matamasha tunayofanya lengo lake ni hilo. Naomba tuendeleze matamasha kwa nchi nzima, kila eneo matamasha yao kwa mila na desturi zao. Ni suala la kujipangia tu, lakini inawezekana kufanyika. Tunapovitangaza vivutio vyetu, tutangaze na utamaduni wetu. Na hapa kunahitajika ushirikiano kati ya sekta na sekta, na nitazungumza na watu wangu serikalini jinsi ya kulifanya jambo hili. Ndugu zangu, kufikia hapa nataka niwahakikishie kwamba serikali inatambua vyema nafasi ya utamaduni katika maendeleo ya taifa letu. Na ndiyo maana mwaka jana 2022 tulifanya tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni. Na tumeendelea kuimarisha vitengo vya utamaduni kwenye ngazi za mikoa na wilaya ili kuratibu vyema zaidi shughuli za kitamaduni. Na nimemsikia waziri akisema mwezi ujao tamasha la pili linaenda kufanywa kule nyanda za juu kusini. Nadhani ipo pia haja ya kufanya mapitio ya sera yetu ya utamaduni ya mwaka 1997, tuone kwa leo kama bado imesimama na mambo yanayoendelea au kuna haja ya kufanya mabadiliko na maboresho katika sera yetu. Ndugu viongozi, machifu wenzangu na washiriki wa tamasha hili, natambua kuwa kama nilivyosema, machifu mna mambo mengi ya kufanya na mengine nimewatwika hapa, lakini naomba niwatwike na mengine zaidi. Moja, uhifadhi wa mazingira iwe ajenda yenu ya kudumu. Ndugu zangu machifu, tuwahimize wananchi kupanda miti, kuhifadhi uoto wa asili pamoja na vyanzo vya maji, kwani mazingira bora ndiyo yatakayotuwezesha kuendelea kupata mvua na mavuno ili tuendeleze tamasha letu la Bulabo. Sote tusingependa kuona kwamba tamasha hili, maadhimisho haya yanasita kwa sababu tu mwaka huo hatukuvuna. Tunapenda kuona kwamba kila mwaka tunavuna na tunaadhimisha tamasha letu hili. Pili, niwaombe machifu wenzangu kutumia nafasi zenu kuhimiza maadili na uadilifu kama ilivyosema miongoni mwa jamii zetu, na kuasa vijana wetu kujiepusha na mienendo iliyo kinyume na Utanzania wetu. Usasa ndiyo, lakini usasa wa aina gani? Warudisheni nyuma, wajitambue, watambue mila na desturi zao wakilinganisha na usasa uliopo. Tatu, naomba tuwe mstari wa mbele katika kuzielimisha jamii zetu dhidi ya imani potofu ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya watu wetu. Naomba hilo nalo liwe kazi yetu. Na nne, muendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili taifa letu lidumu katika amani, umoja na mshikamano, na kuwahimiza Watanzania wote kuzienzi tunu hizi. Jukumu hili linaweza kufanywa vizuri kabisa na machifu, kwa sababu Watanzania sote imani yetu iko kwa machifu. Tunapokuja kwa machifu wetu au wanapokuja kwetu machifu, hawaji na imani za kisiasa, wanakuja na imani zetu za kijamii katika jamii yetu husika. Kwa hiyo mna nafasi nzuri ya kuhimiza umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Swala la kituo cha Kageye tayari mkuu wa mkoa amelisemea, lakini kwa sababu mawaziri wawili wako hapa, waziri wa ardhi na waziri wa mali asili, naomba shirikianeni na mkuu wa mkoa kuliangalia ili liishe vizuri. Kama ni hati itoke, kama vovote vile lijulikane. Naomba mshirikiane sana. Ndugu zangu, wakati nikiendelea kuhitimisha, naomba nizungumzie baadhi ya changamoto zilizowasilishwa kupitia risala ya machifu kuhusu uhitaji wa fedha kwa ajili ya maandalizi ya tamasha hili. Serikali kupitia wizara itaendelea kuangalia uwezekano wa kushirikiana nanyi kama tunavyoshirikiana ili tamasha hili liendelee kuadhimishwa. Lakini hapa pia niwahimize sekta binafsi na wenyewe watunge mkono ili tuende sambamba katika suala hili. Lakini suala la kufanya marekebisho pale kituo cha Bujora, nataka niseme kwamba na lenyewe serikali tuko pamoja nanyi na tunakwenda kuliangalia jinsi tutakavyoweza kufanya pamoja nanyi kufanya marekebisho yanayotakiwa katika kituo kile. Suala la vibali vya umiliki wa nyara za serikali kwa ajili ya kituo linaweza kushughulikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Hilo nalielekeza kwa wizara waziri mwenye dhamana kwenda kulisimamia. Najua waziri wa Maliasili hayuko hapa, lakini waziri wa Mila Utamaduni yuko. Ha? Yupo? Naibu waziri yupo. Tena ni wa huku huku. Asipolifanyia kazi amewaangusha. Kwa naibu waziri libebe hilo mkalifanyie kazi vizuri. Ndugu viongozi na washiriki, pamoja na kusherehekea mavuno ya msimu huu, narudia tena, tukumbuke kuweka akiba ya chakula. Kwa sababu najua ndugu zangu wa Kisukuma, mavuno haya tukishauza na bei ziko nzuri sasa, wakina baba tutakimbilia kuongeza nyumba, kuongeza nyumba za pili. Mwenye mbili anakwenda kwenye ya tatu, lakini mwenye moja anakwenda kwenye nyumba ya pili. Sasa si vibaya, hatuna wivu, hatukatai. Lakini mnapokumbuka kuongeza nyumba, mkumbuke kuongeza na mashamba, ili tulime zaidi, tuzalishe zaidi, familia ziwe na chakula cha kutosha zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo ndugu zangu, na nadhani ni message nzuri kwenu ndugu zangu, sasa nitamke kwamba tamasha la Bulabo kwa mwaka wa 2023 sasa limefunguliwa rasmi.
Tupige makofi. Tupige makofi kushangilia.
Utamaduni oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabeja sana, wabeja kulumba. Asanteni sana.
Haya, tumshangilie Mheshimiwa Rais, vigeregere tumshangilie. Wakati huu basi, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako tunakuomba ushuhudie hapa chini tukio la kupiga ngoma, ikiwa ni ishara ya kuzindua rasmi tamasha hili, na tukio hili litafanywa na mwenyekiti wa machifu, Chief Anatolia, kwa niaba yako. Haya, tushangilie jamani. Tayari uzinduzi umefanyika kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa machifu Tanzania amepiga ngoma kama kiashiria cha kuzindua rasmi maonesho haya ya mwaka huu. Asante. Naomba sasa tumshangilie Toti, tuongozeni tu wakati tumshangilia Mheshimiwa Rais. Haya. Hello.